Kesho unauza ikiwa fresh. Wale wamama wachanga kama hao, nasikia Faruka na ameanza kutafuta, umemsikia? Anataka mwingine kutoka Kitui. Na unajua ameangalia nyuso hapa, najua ameona vile naona. Si mwanaume akiangalia lazima aone. Yaani mnafikiria mimi sioni? Si ninaona. Nikijipanga nitembee tembee mchana na usiku, mtanikaribisha? Hao wamama wachanga wale wako na watoto wadogo watakuwa na mahali pia unamnyonyesha pale, na uko na mahali ya kulalisha yeye, wewe unaendelea na. Vijana wetu hawa mnaona hapa wako na ICT hub kwa hiyo soko, ili wasome ile mambo ya mitandao, wafanye online jobs na wakuwe na ICT hub yenye italetwa computers na serikali ziwekwe hapo, iwekwe wifi, free wifi kwa hiyo soko, vijana wapate ajira. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuthie na mbere niguo mutuite na two term na William Ruto na Musembi uyu haha na atongoria angĩ a gũkũ, nĩ mwĩtĩkĩrĩte ũguo? Sasa ndio maana tumekuja ile mambo ya kusaidiana, na najua wale wengine hawataki kusikia ati tumekuja Kitui. Wanasema tukifanya economic empowerment ati tufanye kwa mlima Kenya peke yake ili wachochee watu na mambo ya ukabila. Tukawaambia Kitui na Ukambani ni Kenya kama Kenya ile ingine, na tutakuja pia tuinue wachuuzi, mama mboga, watu wa bodaboda, ili hizo soko zikikamilika, sio sisi wenye tuko na uwezo tutakotoka Nairobi tuje tuweke duka kwa hizo masoko. Mama mboga wa hapa Kitui, mchuuzi mdogo mdogo hoka wa hapa Kitui ndiye atapewa stall ama shop kwa ile soko na akuwe na stock, si ndio? Hiyo stock ndio tumekuja. Tuendelee tusiendelee? Tuongeze tusiongeze? Si umesikia wengine wanasema ati sijui oh, hii empowerment ati mukiletewa mukule. Uwaambie hii ni pesa ya biashara ya kuinua stock ya mfanyi wa biashara, ili soko zinajengwa awe ndiye mwenye duka kwa ile market imejengwa, soko imejengwa, si ndio? Pia mmesikia siasa zao wakija hapa Ukambani ni macho mambo ya uchochezi, ni siasa za chuki, ni siasa za kupiganisha watu, ni siasa za migawanyiko, toka siasa za ukabila, hata wameingia siasa za uchochezi za kujaribu kugawa watoto wetu kwa minajili ama kwa vizazi. Mmesikia wameanza kugawa vijana, wanaambia hawa sijui ni generation gani, nyinyi sisi ndio viongozi wenyu. You can never be a leader of one generation. If you are a leader, you must be a leader who unites communities and who unites generations across the board, because we are a nation of many communities. We are also a nation of many generations. Wale viongozi mnaona leo wakichochea kizazi kimoja dhidi ya vizazi zingine ni sababu hawana agenda. They have no vision, they have no agenda. The best they can do is to hope that you can weaponize one community against other communities. You can weaponize one generation against other generations. We are here to tell you, as our brothers and sisters from Ukambani, from Kitui, we will not allow anybody to weaponize one community against other communities. We will not allow anybody to weaponize a generation of our young people against other Kenyans in the hope of advancing their selfish and parochial and divisive politics. Kweli si kweli? Nĩ mwakĩigua gĩthũngũ? Nĩ kĩega? Nĩ kĩega? Ndĩramera matikagerie gũtũgayũkania kana tiguo? Tuugage no generation ati sisi ndio viongozi wa hii generation. Hata wale wanasema ni viongozi wa one generation, hata watoto wao they don't belong to the generation they are calling. Mimi ni mzazi. I have Gen Alpha in my house. I have Gen Zs in my house. Na niko na generation ya millennials. Si ndio? Na nyinyi kama wazazi, you have all those generations.
Therefore, any leader who purports that he's a leader of a generation, he does not belong to that generation. He does not even have children in that generation. That is a political conman and a fraudster who is only keen to abuse the divisions of our people to advance his parochial politics. Kweli si kweli? Rĩu andũ aitũ rĩ, nĩmũraigua Gĩkũyũ? Ĩ? Rĩu inyuĩ twĩ cousins kana tũrĩ a nyina ũmwe? Rĩu tũtirĩ a nyina ũmwe? Sisi ni mandugu na madada. Msikubali mtu akuje ati awaambie hapa nyinyi ni cousins, nyinyi ni cousins na Waluhya watakuwa nini? Si Waluhya pia ni mandugu zenyu? Si Wajaluo ni mandugu zenyu? Si hata Waturkana ni Wakenya na ni mandugu zenyu? Hao mnasikia wakituambia, oh, ukifika hapa huyu ni cousin yangu. Ukienda kwingine huyu ni ndugu yangu. Ukienda kwa mlima huyu ni mama yangu, baba yangu, ndugu yangu, hata ni bibi yangu mwingine. Wewe kaa na bibi yako moja na ile vijana yako wawili, wacha kusumbua Wakenya wengine na siasa ya uchochezi. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Mauga tũnyitane ithuothe, tuikare twĩ Kenya ĩmwe, si ndio? Na unajua mimi nilikuwa kwa ile mambo ya NADCO, National Dialogue Committee. I was a co-chair with my brother Kalonzo Musyoka. Si ni mtoto wenyu?